Na tukigeukia masuala ya sayansi na teknolojia ni kwamba China imejenga vituo zaidi ya 250,000 vya mtandao wa 5G ikiwa ni mwaka mmoja tangu serikali ilipoanza kutoa leseni ya matumizi ya kibiashara teknolojia hiyo. Hapa Idi Ligongo anasoma taarifa ya BMJ Muridhi.
China iliruhusu utumiaji wa kibiashara wa teknolojia hiyo ya mawasiliano ya kasi yasiyotumia nyaya mnamo mwezi Juni mwaka uliopita na kusababisha kuongezeka kwa shauku ya watumiaji pamoja na kasi ya uwekezaji wa kiviwanda. Mashirika makuu ya mawasiliano nchini China, China Telecom, China Mobile, China Unicom na China Broadcasting Network ni kati ya kampuni za kwanza kupata leseni za 5G. Kulingana na taarifa kutoka Wizara ya Viwanda na Teknolojia ya Habari, mtandao wa 5G nchini kote unapanuka kwa kasi ya vituo vipya 10,000 vilivyojengwa kila wiki. Makampuni kadhaa ya kuunda simu tayari yamepata leseni za mtandao wa 5G na vituo milioni 36 tayari vimeunganishwa kwenye mtandao huo. Takwimu zinaonyesha kwamba mwezi Aprili pekee idadi ya watumiaji wa 5G iliongezeka kwa milioni 7 licha ya janga la virusi vya COVID-19. China sasa inasema ina jumla ya watumiaji milioni 50 wa 5G na inahitaji kufikia jumla ya vituo milioni 100 vilivyouzwa mwishoni mwa mwaka huu. Wataalam wa teknolojia ya mawasiliano wanasema huenda China ikafikisha watumiaji milioni 100 wa mfumo huo kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Kampuni ya China Mobile inapanga kujenga vituo 300,000 ifikapo mwishoni mwa mwaka huu, ikilenga kufikia zaidi ya miji 340 na makampuni ya China Unicom na China Telecom ambayo yamekuwa yakishirikiana kujenga mfumo wa 5G yametangaza mipango ya kumaliza ujenzi wa vituo 250,000 vya kitaifa kufikia mwishoni mwa mwaka huu, kama anavyoeleza Zhang Xin, mmoja wa mameneja.
通过这次跟联通的共建共享，双方充分的频率共享，我们打造世界上 首 个200兆频率的
Kupitia mtandao huu na kwa ushirikiano na kampuni ya China ya Unicom, tumeunda mfumo wa kwanza wa 5G wa megahertz 200 ambao unapeleka signal kwa spidi kubwa zaidi, ikifika hadi kilele cha gigahertz 2.7, ambao ndio mtandao wa 5G wenye kasi kubwa zaidi duniani.
线 网实测到的 用户的最 高峰的速度能够达到2.7个G，目 前看应 该是全球最快的。
Mlipuko wa COVID-19 umeathiri uchumi wa China, lakini wakati huo huo pia umesababisha mwenendo wa kuongezeka kwa utumiaji huduma za kidijitali na pia haja ya kasi kubwa ya mfumo wa mawasiliano. Ongezeko la shauku kutoka kwa wateja wa rejareja, makampuni pamoja na azimio la serikali ya China la kuweka fedha nyingi katika sekta hiyo, yote haya yanaisaidia nchi hiyo kudumisha nafasi yake kimataifa kama kiongozi katika ujenzi na usambazaji wa mfumo wa 5G.